Zion, Judah's Lion reigns.
Jiulize, even the beast wanakuja na majina kubwa. I am bishop so and so. I am pastor somebody so and so. Sana sana wanapendanga apostle. Apostle. Wanapenda neno apostle. Ukiona mtu amejiita tu hapo, muangalie kwanza mara mbili. Haja apostle how? Wanapenda the titles. The titles. Better just wacha kuite pastor. Better uitwe evangelist. That's right. Lakini ukiona kwamba leo apostle, jua kwamba beast amesimama. Beast amefanya nini? Amesimama. Mmeona wale wengi wamekuja mahali hapa kwangu wakijiita boss, apostle. Umewaona tabia zao ukiwa mchungaji? Kwanza walikuwa wanakuja kazi yao ni kukula hapa ndani ya kanisa. Kukula ndani ya kanisa, kikuta tamu mama anamwambia I love you, akamwambia tabia hii sitaki. Mtu akitoka, oh huyo pastor ni mbaya. Karibu most of them. Nilikuwa na watu etoke hata mpaka wamama mtu. Kuna mwingine hata wamama hapo walikuwa wanaandikiwa message. Ati tukutane mahali pale nitakupeleka Mombasa. Can you imagine? That's a beast. That's a demon. That's a liar. That's not God. Hiyo ni mfano ambao umekuja pia Mungu, bali si wao Mungu. Akasema wengi watajitokezea katika mifano zangu, watafanya kazi kwa miujiza zangu, lakini si kana kwamba ni mimi Mungu nilio ndani mwao. Tutengeneze mambo ya nyumba zetu, tutengeneze mwenendo wetu, tusije tukaingia katika shimo, shimo ambayo utajizika mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Shimo ambaye utajizika mwenyewe. Angalia ni jambo lipi lililokuleta mahali hapa. Simama na Mungu wako, mwambie Mungu, niko mahali hapa ni kwa sababu ya uso wako Bwana. Ninakuhitaji Baba yangu uliye juu mbinguni. Bwana Yesu nitendee, Mungu nipiganie. Naye Mwenyezi Mungu atasimama na wewe. Mungu atakutendea jinsi ulivyo. Mungu wetu si mchoyo. Mungu anaweza. Mungu anatenda mambo makuu. Kwa nini wewe mtu mmoja, wewe watu wawili watatu, mbona muue imani ya watu wengine wakose kuwa na imani? Uwa imani ya mtu alikuwa naomba, umevunja imani yake. Alikuwa naimba, umevunja imani yake. Alikuwa anafunga, umevunja imani yake. Jiulize, mimi ni mtu aina gani na ni jambo gani nimekuja kutafuta kwa nyumba ya Mungu? Ni wewe ndio Mungu anataka ubadilishe mwenendo. Mungu anataka ubadilishe maisha yako. Badilisha mwenendo wako mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Badilisha njia zako. Ukiona umetangatanga kanisa la kwanza, kanisa la pili, kanisa la tatu, la nne, una shida. You have a problem. Uko na tabu. Ujiulize, ni shida gani niliyo nayo? Ni tabu gani niliyo nayo? Nenda uvunje madhabahu hayo. Mwambie Bwana, nakukosea mimi. Maisha yangu ni kwa nini ya kutangatanga? Nimetoka mahali hapa, nimeenda hapa, nimeenda hapa. Sio maisha yangu, sio sehemu yangu. Sehemu yangu ni ya kusimama na kuinuliwa na kufunguliwa, sio maisha ya kutangatanga. Ukiona umeanza leo, umeoa mke wa kwanza, umeoa wa pili, wa tatu, wa nne, jiulize kwa maisha yako, sio sehemu yako. Sehemu yako ni kubadilika, sehemu yako ni kusimama. Uliza Mungu, ni kwa nini? Kwa nini maisha yangu yawe hivi? Sio sehemu yangu. Mungu anavunja madhabahu kama ni ya familia ya kwetu. Mungu, mimi sitaki. Mungu unioshe, unitakase, unisimamishe, mimi nitembee na wewe. Sema amen. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea anazungumza hili jambo kila wakati. Hakuna siku yenye nitasimama mahali hapa nikose kusema mambo ya Hosea. Tunaangamia kwa kupoteza, tunapoteza.
Watu wangu wanaangamia kwa kupoteza, kwa kupotoka, kupotoshwa na vinywa vyetu, kupotoshwa na usemi tunayozungumza isiyompendeza Bwana. Mungu analaani kitendo hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Leo na mimi nitaenda kuweka magoti na mimi nilie. Kama utakuwa uko hapa mmoja, aki utaona taabu. I'm going to kuweka magoti yangu chini. Better unitafute mapema because I know you na nimekumark. Even me, I'm going to put my chonga. Mjaluo anasema hadi keto chonga piny. Watu unane sasa. Sema amen. If it is fair what you are doing, it is right. And from today, I want to say this. Watu ambaye mnakaa hapa, hapa nitataka tu wenye nini peke yake. Nitataka wenye vyombo peke yake na waimbaji wawili peke yake, na wengine wote mtarudi nyuma. Kama itakuwa ni chanzo kama ni pale kubomoka, wacha watu warudi huko. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Shikeni na mshike maagizo ya Mungu. Don't play with fire. Mtoto ukicheza na moto itakuchoma. Don't play with fire. Don't, ukimwona mtu akasema, ukimwona simba amenyeshewa, usije ukafikiria ni paka. Waweza kuniona nimenyamaza, hana maneno mengi, but wakati nitaweka magoti chini, will see the fire. Ile utakuja ukisema, please, I was the one. Better you to come right now, kabla sijaweka magoti yangu. Just come right now and tell me, Bishop, I am the one who I do this and this. Please, Bishop, can I forgive me? I will forgive you. And if you not, usiwache niweke magoti chini, usiwache nikalie machozi, maana utaona fire, utaona fire. Na ndiposa ya kwamba Hezekia alimgeukia Mungu akamwambia, Bwana unisamehe, Bwana nimekutenda dhambi ndani ya maisha yangu, Mungu nimekutenda dhambi. Naye Mungu akamsikiliza mtumishi wake ambaye ni Hezekia, akamsamea, akamwongezea miaka zingine 15. Hata wewe ukikuja leo, Mungu atakusamea na atakuongezea miaka zingine 15, ama uende ikawa ni zaidi. Wapendwa watu wa Mungu, tuko mahali hapa kwa kuonyana yale ambayo tunayetembea ambaye mpendezi Mungu, na ndio maana Mungu akaweka huduma huu na akaweka kichwa. Kichwa ni kumaanisha kwamba nami nikawaonye yale ambayo mnayatenda sio mazuri, nikawaonye katika njia mbaya, mkatembee katika njia mzuri, na njia hiyo ndio Mungu anapenda na itatupeleka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. That's ndio ile neno ambalo Mungu anataka tutembee kwa njia mzuri. Sema amen. Na ndiposa kwamba ninarudi mahali pale, hata sikujua kwamba mzee atasoma mahali pale katika kitabu cha Zaburi. Watu wengi tunachukua kitabu cha Zaburi, imekuwa ni kitabu cha wimbo. Ungelikuwa unachukua kitabu cha Zaburi na unaweka ndani ya moyo wako na unatembea na kitabu hiki katika maishani mwako, na yale ambayo yote unayatenda haungethubutu hata siku moja. Unaichukua tu kama wimbo, Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitaogopa mabaya. And you shouting and you say it. Don't play in that book. Usicheze na hiyo maandiko. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Tusimame katika utukufu wa Mungu. Mungu anataka apeleke mioyo zetu mbinguni. Mungu anataka atuinue. Mungu anataka atusimamishe ili tufunguliwe katika mkono wa Bwana, ili tukauone na kurithi ufalme wa Mungu. Tusiwe tumefanya kazi hapa duniani na mbinguni tuje tuingie katika moto. Tutaonekana watu wabaya wasiomwogopa Mungu, wasiogopa matendo ya Mungu. Sema amen. Tuogope Mungu. Tumuogope Mungu, maisha yetu yawe mazuri. Tumuogope Mungu, njia zetu ziwe nzuri. Tumuogope Mungu, matendo yetu yawe mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona matendo yako ni mabaya, jiulize na ujioje. Ukiona watu wameanza kuongea kuongea kuongea, jiulize. Najua mwingine anasema mimi watanidu? Kwani watanifanya? Mwanadamu hata kufanya kitu, but yule mwenye ako hapa juu atakufanya aje? Haleluya. Mwanadamu atakufanya chochote. Na je, jicho la Baba? Maana mimi sitapigana na wewe, tapigana na wewe kwa maombi tu. Mwambie God, angalia hii. Unajua nyinyi ndani mwangu nyinyi ni vifaranga vidogo tu. Ile nikikanyanga tu hivi kidogo tu. Kidogo tu. Lazima ulie. Vile kifaranga kuku anapokanyaga mtoto wake na nguvu yake yote, si kifaranga ulia mpaka atoe mguu ndio mtoto arudi sawa sawa. Don't usifike hapo. Sema amen. Msije mkafika hapo. Shikeni neno la Mungu. Na wale watu wa mdomo, punguzeni midomo zenu. Minwa. Khali bandu basasa bishikhali mwabikha minwa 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 minwa. Punguzeni midomo. Sio mdomo mtafute tu ya kumwimbia Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Tafuteni uso wa Mungu. Ili hema iko mahali hapa, umekuta limejengwa. Kuja mahali hapa, ambia Mungu ni asante. Mwabudu Mungu. Usije na mawazo mengine tofauti. Kuja mwambie Mungu ni asante. Maana ningekuwa watu wengine ningesema kwamba ile mmechanga leteni hapa. Leteni niweke hapa, kwani sina haja na pesa? Kwani sihitaji pesa? Nahitaji, but I'm not here for that. I am here to you to kuinuliwa na kufunguliwa. Wewe ubarikiwe uone mkono wa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu huwa anatenda na Mungu anawapigania na Mungu anafungua milango na madirisha. Sema amen. Angapi tumekuwa Thursday watu wachache hapa sana. Lakini tumekuwa na deliverance moto sana hapa. Na wengine wako na majibu ya kusema leo yale ambayo Mungu ametenda kwa wale wa deliverance. Na tunajua wengi na wengi watatendewa. Unajua watu wengi hawabarikiwi kwa sababu ya nini? Do you know what? Hata nilikuwa naambia dada mwingine jana. Unaweza kuja mahali hapa uko na ile pepe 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 mingi. Sio mapepo, pepe pepe pepe. Yaani panganga mingi. Yaani umenichukulia jokes, umenizoea. Unajua ukinizoea hata nikuja hapa nikuwekea mkono you are the same. Kuja ukiamini ninaenda kwa askofu. That's all. Mizigo yangu nikifika kwa askofu I will be fine. That only. Lakini ukikuja bishop hiyo namjua mazee. Hata nikifanya hivi tu, nikienda tu bishop tu nikamjenge tu na kaso mbili mazee. Hiyo mambo itakuwa imeisha. Utanijenga mimi sio kuongo. Nitakusema. Halo? Nitakusema. Hata niletee nitakusema ulileta pesa fulani na ukataka hivi. Neno la Mungu si ya kuchezea. Ukitaka ufunguliwe na upate amani, simama. Vile Mama Kevo usemange kwamba hapa mimi siwezi kuongea mtumishi. Nikikumbuka 1 2 3 4. Na hiyo imani yake tu, hata anasemanga hata shike tu simu. Niseme tu hello bishop, masikio peke itapona. Na sijaomba.
Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani yako itakuponya, itakutoa mahali. Imani yako itakutoa mahali pazito. Lakini bila imani, mpendwa, utakuwa unafanya kazi ya bure. Sema amen. Tusizoee na jokes. Haitakusaidia. Kuja na the truth. Bishop, I need this and this and this. Piga magoti. Umeamini, enda ufunguliwe. Barikiwa. Hautaona kwamba watu wa Mungu wanahangaika na wala wanapotea ama wanatangatanga. Ni ile tumechukua neno la Mungu kuwa mzaha na kuwa jambo la kawaida. Hebu simama dada yangu.
Nakupenda